Kuna mtu yeyote ambaye hupenda kugonjeka, bali magonjwa huwa ni part ya life. Lakini wakati ambapo tunashikwa na magonjwa tufanye nini? Hasa katika nchi zetu za Afrika Mashariki, utaweza kupata kwamba nchi nyingi za Afrika Mashariki wao wameweza kuweka miswada ya afya ambayo inaonekana kana kwamba haiwasaidii wananchi wa nchi zile. Lakini wana JCM kutoka Sympathy for Hand Foundation wao husimama na Wakenya wote bila kuangalia wao wametoka wapi na kuweza kuwasaidia na matibabu yote. JCM TV pia nao huweza kushikilia mswada huu, na pia Rev Joy Benson huwa ameshikilia mswada huu katika nambari 1. Habari za kuaminika utaweza kuzipata katika JCM TV. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, nimemla ng'ombe mzima pamoja na mkia wake, mifupa na mipaki, nikiwarudishia enyi wana JCM na nyote ambao mliweza kufika katika eneo hili. Na mpenzi mtazamaji, tuweze kuchukua breki fupi, tutaweza kurejelea. Alright, asante sana ndugu bishi brother, wapenzi watazamaji, ikiwa ni pozi pozi tena kibisha, ni kwenye ruti za introduction, na hapa ni katika kanisa la Jesus Christ Compassionate Ministry JCM headquarters, ambapo tunaweza kupata kwamba wana Sympathy Hand Foundation wameweza kukuletea matibabu, matibabu ambayo haina pesa, matibabu haitishi pesa hata kidogo, matibabu ambayo ni ya bure kabisa. Ai, bure kabisa. Na nikisema bure ninamaanisha bure kabisa. Na mpenzi mtazamaji, watu kama vile Rosie Beauty waliweza kukuandalia katika hili sinema. Utaweza kupatana na wana Equity Afya Ruiru Shamata Community Medical Center, pia wananchi Jamii Hospital utaweza kupatana na wao, hali kadhalika bishi wana JCM TV katika Har Cinema. Na zikiwa basi ni mwisho mwisho wa introduction, zikiweza kuonyesha mwanzo mwanzo wa hili sinema. Na basi mpenzi mtazamaji, zikiwa ni siku nenda siku rudi, ninaweza kuwachukua na kuwapeleka moja kwa moja katika maeneo fulani. Hapa ni nchi ya Kenya. Kenya iko pale East Africa. Wale ambao hawafahamu East Africa pale ndipo iko pale Africa, yani East Africa. Na mpenzi mtazamaji, na wachukua kuwapeleka pale nchini ya Kenya. Tunaweza kuingia katika eneo la Shakahola, hapa ni upande wa ukilipenda Kilifi County. Na mpenzi mtazamaji, basi kama jinsi niliweza kuwafahamisha kwamba hapa kuna kanisa ambayo haimjui Mwenyezi Mungu, kanisa ambayo hunyanyasa, kanisa ambayo haikuangi na huruma hata kidogo, kanisa ambayo aim yake huwa ni kuangamiza, kanisa ambalo mambo ambayo inatenda hakuna mwanadamu yeyote ambaye angetamani kuyaona, kwa sababu kuna vifo ambavyo hupatikana maeneo haya ya Shakahola. Sikiza, kwa sababu hapa kuna mambo mabaya. Mfano hapa kuna manze kwa jina la Kagore. Kagore nilikufahamisha kwamba huyu sasa ukimtazama vizuri utaona kwamba huyu aliweza kuumbwa wakati ambapo kulikuwa na material, lakini jinsi unavyomtazama ameweza kukonda design kama hii. Sikiza venye alisema, sasa mimi naitwa Kagore, tuliambiwa na pasta tusikule na tusikunywe, tujifunge, tutaona Yesu na macho. Just imagine mchungaji akiambia washirika kwamba wasiweze kukula na wasiweze kukunywa ati kwamba wataweza kumuona Yesu na macho. This is a very big, big, big mistake. Na ndugu bishi brother, mpenzi mtazamaji, sio hayo tu. Hapa kuna guka, just imagine. Cheki, huyu ni guka wa joka shasha. Guka wa joka. Aha. Sikiza venye alisema, sasa mimi ninaitwa Guka wa Njoka. Mchungaji alisema tusikule na tusikunywe, tujifunge, tutaenda mbinguni mshima mshima. Alafu akasema tuweze kuuza mali yote, tutaweza kuenda mbinguni tukifurahia. Just imagine mchungaji pia akiweza kudanganya guka, ati guka aweze kuuza mali yake yote. Just imagine investment ya huyu guka, investment yote inaweza kupotelea na kuweza kupelekwa pale Shakahola, na ye guka stori zake ufukara na maskini zinamuanza design kama hiyo, anaweza kuona maisha ambayo gai woi guka, oh yayaye guka, ungefanya nini? Ungetenda nini? Hakuna la kufanya guka. Oi guka, utakurwa na umaskini kwa sababu umeitikia kudanganywa. Guka, kwa nini haya guka? Nguo zake zitaweza kuraruka. Oi, viatu utaona amevalia viatu aina ya smallish fish, yani viatu ambavyo viliweza kuvaliwa na wanajeshi wa mapema zikawachosha. Oi guka, guka wewe nda salama, siwezi kukusaidia lolote. Guka, nenda.
Nenda kabisa. Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia. Mwanzo mimi siwezi kukusaidia. Na mpenzi mtazamaji, ndipo sasa hata wana polisi kutoka eneo hili la Shakahola Police Station wanafahamu kinachoubaga, wanafahamu kinachofanyika, kwa sababu jamaa wetu wa Starring alipofika pale Shakahola Police Station aliweza kuuliza maafisa wa polisi, afisa, kwa nini muweze kuitikia wanadamu waweze kuuawa? Lakini ofisa alimwambia nini? Sasa wewe kijana, inataka kutufunza kazi. Si unajua kwamba zinafanya kazi kulingana na penye tumepatiwa kitu kidogo ama utatoa kitu kidogo. Just imagine hata wana polisi katika Shakahola Police Station wakisema kwamba mtu aweze kutoa kitu kidogo ili aweze kusaidika. Hapa ndipo sasa jamaa kwa jina la Bishop Benson Kamau wa Gathongo aliweza kutokwa na wazimu, akajua kwamba Wakenya hawataendelea kunyanyaswa, akajua kwamba Wakenya they deserve better, akasema kwamba kwa hakika Wakenya wataweza kusaidika, akajua kwamba Jesus Christ Compassionate Ministry JCM ndio itaweza kuwafungua watu wengi wa maisha, hasa kuweza kusupport hata talanta za vijana. Na mpenzi mtazamaji, nikawafahamisha kwamba we love our bishop very much, askofu wa watu wote, askofu nambari 1 Bishop Ben, popote ulipo, tunakupenda tena sana sana zaidi. We love you our bishop, keep going. Nazo milango ambazo utaweza kubisha zikaweza kufunguka na zikaweza kukupa ufanisi, kwa sababu you deserve better our bishop. Na mpenzi mtazamaji, nikakufahamisha kwamba chochote kilicho na mwanzo sharti kikawa na mwisho. Mwisho mwisho wa hii sinema, Betrayal in the City. Asante sana, maridadi. Wako kwenye mastudio, utaweza kumpata kwenye YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, DJ Giba K, GIBK, the Anonita. Asante sana, maridadi. Na mpenzi mtazamaji, ni kweli kwamba methali inayosema kwamba mfinyanzi hulia gaeni ni ya ukweli, kwa sababu wakati ambapo unaingia katika nchi mbalimbali hapa Afrika utaweza kupata kwamba mambo ambayo watu wanafanya ni ya maajabu, kwa sababu mambo haya usiweke tena. Sawa. Mpenzi mtazamaji, samahani, hiyo ilikuwa hitilafu ya mitambo, ila habari za JCM TV tumeweza kurejelea na haya na mengineo. Mpenzi mtazamaji, ni kweli kwamba mfinyanzi alisema kwamba mfinyanzi hulia gaeni. Je, methali hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa analia gaeni kwa hiari kizuri alichonacho, angetaka kiende sokoni ndipo pato lake liongezeke. Yeyote ambaye anayesema kwamba haya si kweli, asikilize haya. Unapoenda pale Athi River na kwingineko kuliko na msururu wa viwanda vya nguo, utawapata mafundi walio na tajriba za kushona manguo, ila hawawezi kuvalia nguo zile kutokana na gharama. Nguo zile wanazozitengeneza hupelekwa nje ya nchi, hasa Marekani, ambapo nguo hizi huweza kuuzwa. Na unapoenda Marekani unapigwa na bubwazi takriban uzimie, hasa unapokumbuka hali za mafundi wanaozishona. Wao ni mahiri na stadi katika utengenezaji wa nguo, lakini utawapata wakivalia nguo ambazo zimeraruka au hata wakichagura nguo za mitumba ambazo zilivaliwa na wengine zikawachosha. Na si ajabu kwamba nguo hizi za mitumba wanazozivalia ni wao wenyewe waliweza kuzishona, lakini wakati ule hawangeweza kuzivalia kutokana na gharama. Mpenzi mtazamaji, hizo ni habari za JCM TV, nami Gib K. Tupatane wakati huo mwingine.